Sehemu ya tano, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo kabla sijamaliza hata kuzungumza nikasikia sauti ya mama akiwa anacheka sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri fupi inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Patricia Anthony. Nambari zake ni 0676 604 830. Unaweza kuipata simulizi hii katika application inaitwa SmiAapp. Burudika free kabisa simulizi hii na nyinginezo nyingi ambazo tunazisimulia kutoka hapa Simulizi Mix, Kinondoni, Dar es Salaam. Kabla hata sijamaliza nikasikia sauti ya mama akiwa anacheka sana. Nilishtuka na kuhisi kwamba alikuwa amerudi na alikuwa amesikia kila kitu ambacho bibi alikuwa anazungumza. Haraka sana bibi akarudi kulala kama ambavyo alikuwa amezoea, nami nilikuwa naendelea kumlisha na ghafla nikasikia, Margaret, abe mama, njoo mara moja. Haraka sana nikamwacha bibi na kisha kutoka nje. Ulikuwa unafanya kitu gani huko? Nilikuwa namlisha bibi. Okay, sawa basi, kama umemaliza kamsaidie mwenzako kushusha vitu kwenye gari. Halafu Chris ana shida na wewe, utaenda kumsikiliza ukimaliza. Sawa mama. Nilitikia vile na kisha mama alipanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Nilimwangalia tu na kuanza kujiuliza maswali mengi sana juu ya mama huyu. Nilipotezea na kutoka nje moja kwa moja nikaenda kumsaidia Mariam kushusha mizigo. Umeshindaje Magi? Salama tu za huko ambako umetoka. Huko salama kabisa. Ni leo mama ana furaha sana. Ametunulia nguo mpaka viatu vipya kabisa. Na atakuwa anajikosha tu. Nikaropoka vile. Unasema? Aliuliza vile Mariam kuashiria kwamba alikuwa hajaelewa kabisa na nilikuwa nimezungumza kitu gani. Nimesema kwamba amenikosha. Basi tukaingiza vitu na tulipomaliza nikaenda chumbani kwa Chris. Hodi. Sukuma mlango uko wazi. Sawa. Nilisukuma mlango na kuingia. Nilimkuta akiwa amekaa kitandani akiwa anachezea tu laptop yake. Nimeitika wito kaka, nimesikia kwamba unaniita. Oh. Naomba niite Chris na sio kaka eh? Achana na hilo jina kabisa. Kwanza hongera sana, naona unafanya kazi vizuri sana na muda wote na kusikia ukiwa unaingia chumbani kwa bibi. Ni kawaida tu, ni jukumu langu pia hilo. Okay sawa, anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu, Mungu anamsaidia. Lakini pia unaweza kwenda kumuona maana hajalala, yuko macho tu. Haina haja, ile mradi yuko salama basi inatosha tu. Ingependeza kama ungeenda hata wewe kumuona, lakini nimesema kwamba inatosha, unanifosi au kwanza toka nje. Kwa uoga nikatoka nje nikiwa natetemeka. Ile tu narudisha mlango nikastukia kuona kwamba nilikuwa nimedaa kwa mkono, na ile tu nageuka na kumwangalia akazungumza. Usilie, naomba nisamehe sana, I'm sorry. Nitaenda kumwangalia, usijali. Sikujibu chochote zaidi tu aliponiachia nikakimbia, akabaki tu akiwa ananishangaa. Moja kwa moja nikaelekea chumbani kwa bibi na kumkuta akiwa amelala tu, lakini hakuwa amefumba macho. Aliponiona akatabasamu, lakini muda ule ule mlango ulifunguliwa na kisha Chris akaingia. Alimwona bibi akiwa anafurahia sana, lakini Chris hakuwa amefurahia hata kidogo. Alikuja akasimama pembeni yangu na kisha kuniuliza, ameshakula? Ndio. Okay sawa basi, mpe anachostahili, maana kila mtendwa hulipwa vile vile. Alizungumza vile Chris na kutoka nje kwa hasira, na kwa machozi alikuwa anamtoka, na hata bibi pia alianza kulia. Yaani Chris ananisubiri nipone kusudi anipeleke jela, lakini Mungu yupo tu. Nilistuka sana mara baada ya kusikia vile na kisha nikamuuliza, kukupeleka jela? Ndio. Amepanga kunipeleka jela pale tu nitakapopona kusudi nikatumikia adhabu ambayo sijaifanya. Hivi Margaret binti yangu, nafikiri mama anaweza kumuua mwanae ambaye alikuwa akimjali na kumpenda siku zote? Hapana bibi, sio rahisi kabisa, lakini usijali kuhusu hilo, mimi niko upande wako wewe. Siku zilikuwa zinaendelea kwenda mbele huku nikiwa naendelea tu kumchunguza mama, kwa sababu nilikuwa nataka kujua kiundani zaidi kwamba bibi aliyokuwa ananiambia yeye alikuwa ni ya kweli ama zilikuwa ni njama zake mwenyewe tu. Ilipita mwezi mzima, lakini sikuona kasoro yoyote ile kwa yule mama. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtu mwenye heshima zake tu, na alikuwa anajali watu sana. Alikuwa na upendo usiokuwa na kifani. Alikuwa anamjali sana Chris. Alikuwa anampatia kila kitu ambacho alikuwa anahitaji.
Hakutaka kabisa kumwona Chris akiwa na huzuni. Alikuwa anatumia njia zote kumfanya Chris awe na furaha muda wote. Siku moja Ijumaa, Chris alirudi nyumbani mapema sana, na haikuwa kawaida yake. Na hata mama pia siku hiyo aliwahi kurudi nyumbani. Moja kwa moja nikawaona wakiwa wanajiandaa kama wanasafiri hivi, na punde tu wakatoka wakiwa wamependeza sana. Mage pamoja na Mariam, sisi tunatoka na tutachelewa kidogo kurudi, kwa hivyo chakula pikeni cha pekee yenu na mpikie bibi tu. Utampikia mtori wa ndizi bibi, sawa? Sawa mama, tulijibu vile kwa pamoja. Lakini pia kingine, kesho kuna wageni wanakuja, naomba mfanye usafi unaoeleweka vizuri, na pia nikuombe Margaret, maana najua Mariamu atakuwa na kazi nyingi sana. Kanisafishie chumba changu, panga nguo zangu vizuri upya, kung'uta vumbi lote vizuri mpaka kwenye madro. Sawa mpendwa, eh? Sawa. Basi akatuachia maagizo hayo na kisha yeye aliondoka na kutuacha pale tukawa tunawaangalia tu. Ngoja nianze kufanya usafi kabisa kabla muda wa kupika hujafika, alizungumza vile Mariamu, nami bila kupoteza muda nikaelekea chumbani kwa mama, yani bosi, na kuanza kufanya usafi. Wala hakukuwa kuchafu sana, lakini nguo ndizo zilikuwa zijapangwa vizuri. Nilisafisha nguo zote na nilipomaliza nikaanza kupanga nguo. Zilikuwa ni nguo nyingi sana, ilinichukua muda kumaliza, lakini nilifanikiwa kumaliza na kisha nikaanza kutoa vumbi zilizopo kwenye madrow. Nilipofungua drawer ya dressing table nilibahatika kuiona album. Haraka sana nilichukua nikiamini kwamba naweza kuwaona wazazi wa Chris pamoja na bibi ili kusudi nihakikishe. Cha ajabu ni kwamba albamu ile haikuwa na picha hata moja, na umbea wote uliniisha pale pale. Kwa hasira nikaitupa kitandani, lakini ghafla kuna picha ilidondoka na ilikuwa imejifunika, yani chini juu juu chini. Haraka sana nikaiokota na kisha kuigeuza. Moyo wangu ulilipuka kwa uoga na wasiwasi. Machozi yalianza kunitoka kama maji. Nilikuwa natetemeka mno kwa sababu ilikuwa ni picha ya baba yangu mzazi kabisa ambaye nilisha kumuona kwenye picha tu. Ilikuwa ni kwenye picha ya mama yangu mzazi ambaye alifariki nikiwa kidato cha kwanza. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Nilikuwa najiuliza maswali mengi kuhusu hiyo picha kufika kwenye nyumba ile, lakini maswali yangu hayakuwa na majibu kabisa. Lakini haraka nikahisi bibi anaweza kunijibu maswali hayo. Nilimaliza kuweka vitu sawa sawa, kisha nikatoka nje na moja kwa moja nikaelekea chumbani kwa bibi. Kwa sababu nilimkuta akiwa amelala, basi sikuwa na sababu ya kumsumbua. Nikatoka nje na kurudi tena jikoni. Mage, mbona kama hauko sawa vipi? Mimi niko sawa tu, mbona? Sema tu ni uchovu, nimechoka choka hivi na kazi. Pole sana Mage, unahangaika sana kumhudumia bibi, haupati hata muda mzuri wa kupumzika. Ni kawaida tu, wala usijali Mariam. Sawa. Leo ungependa tupike kitu gani? Maana unajua kwamba tunakula mimi na wewe tu. Chochote kile tu wewe pika nitakula. Haya basi kapumzike, mimi namalizia malizia hapa eh. Sawa. Nilielekea chumbani kwangu na kujilaza kidogo, maana nilikuwa nahisi kichwa kilikuwa kizito kweli kweli. Ilikuwa ni kama nilikuwa nimebebeshwa mzigo mzito hivi. Mage, ni kwa nini umeondoka nyumbani kwangu ambapo nilikukaribisha kwa moyo wote? Ni kwa nini umeiacha roho yangu na tapatapa ndani ya chumba chako ikikutafuta muda wote? Ni kwa nini Mage? Lakini hata hapa ulipo pia ni mahala sahihi kabisa kwako. Mr. Kanoti, nilipiga kelele vile na kuita jina hilo huko nikiwa naamka katika usingizi mzito sana. Kwa nini nimekuota leo baba, baada ya miezi kupita mara baada ya wewe kufariki? Na ulikuwa ukimaanisha kitu gani jamani kuzungumza hivyo? Nilikuwa najiuliza vile. Nikaamua kutoka nje kwa sababu hata kuuliza kwangu hakukuwa na faida kabisa. Ilikuwa ni ndoto tu ile. Nikamkuta Mariamu akiwa sebuleni anaangalia TV. Mariamu, sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 1 kasoro. Kwani vipi? Wewe saa 1? Yaani usiku naingia bado sijamsafisha bibi wala kuandaa chakula. Lakini hata wewe mbona hukuniamsha jamani, nimelala mno. Usijali, nimeshakusaidia kupika chakula chake, kwa hivyo ni kumsafisha tu na kumlisha basi. Asante sana Mariam. Basi subiri nikamwone mara moja. Sawa basi, umsalimie sana. Usijali. Nikatoka na kuelekea chumbani kwa bibi. Nilimkuta akiwa amesimama tu akiwa anatembea huku na kule. Nilimsalimia na kisha alikaa chini. Leo umenitenga kabisa binti yangu eh? Nimekaa peke yangu kwa muda mrefu sana. Mabibi, huwezi amini. Nilipitiwa na usingizi kabisa mwenzio, nisamehe. Pole sana binti yangu. Asante. Mara baada ya mazungumzo hayo nikatoa ile picha na kisha kumpatia bibi na nikamuuliza, bibi, hawa ndio wazazi wa Chris? Hapana.
Kwani wewe umeitoa wapi hii picha? Na nimeitoa tu chumbani kwa mama, alinituma niende nikafanya usafi ndo nikaiona hii picha. Makubwa. Amekuamini sana kiasi hicho. Hajawahi kabisa kumruhusu mtu mwingine aingie chumbani kwake hata mara moja. Kwa nini sasa waruhusu bibi? Anajua mwenyewe. Unajua Margaret mjukuu wangu, ukiwa mtenda maovu moyo wako na kuwa na wasiwasi muda wote ule. Unahisi kwamba muda wote utajulikana. Kumbe. Lakini bibi hujanijibu kabisa swali langu. Hawapania kina nani? Ni kweli umepania kujua binti yangu. Sasa sikiliza. Huyu hapa ni kaka wa huyu hapa. Huyu hapa ni kaka wa huyu mama ambaye alikuwa rafiki wa mwanangu. Na huyu hapa ndo mke wake. Maskini aliuliwa kisa mali zake na kumwacha mke wake akiwa na mtoto mdogo sana wa kike. Nilikuwa najiuliza tu katika moyo wangu, ina maana kwamba huyu ni shangazi yangu kabisa na nahusika kabisa na kifo cha baba yangu. Hiyo ndio amefanya mama yangu aishi maisha ya tabu kiasi kile mpaka mauti kumfika. Na ndio chanzo cha matatizo yangu yote. Kwani baba yangu angekuwepo, na niliona kabisa kwamba yeye ndio chanzo cha matatizo yangu yote, kwa sababu kama babangu angekuwepo nisingeishi maisha kama haya. Nilikuwa najiongelesha vile kimoyo moyo tu, lakini machozi yalikuwa yananitoka kwa wingi sana. Usilie Mage, hao ndio binadamu wenyewe. Hivi bibi, inakuwaje mtu unamuua kaka yako wa damu kabisa? Ama kwa kaka yake wa damu? Alikuwa ni kaka yake wa tumbo moja kabisa. Yaani bila kaka yake basi wasingejuana na wazazi wa Chris. Kwa taarifa za huyu mama haonazo kabisa. Nazitoa wapi mjukuu wangu ikiwa mimi niko humo ndani kwa muda mrefu sana? Pole sana bibi. Mungu atawasaidia. Nilizungumza vile kwa nilikuwa natoka mle ndani na moja kwa moja nikaenda chooni. Nililia sana kujua kwamba mtu ambaye nilikuwa namfanyia kazi siku zote kumbe alikuwa ni shangazi yangu kabisa, dadake na marehemu baba yangu, na yeye ndio chanzo cha matatizo yote kwa sababu alimuua baba yangu. Na mwisho nikaapa kwamba nitamuonyesha anapostahili. Nikanawa uso na kisha kutoka nje. Usiku sikuweza kula kabisa. Nilienda kulala mapema sana kuliko siku zote. Bosi pamoja na Chris walirudi saa 6 usiku na kukuta Mariamu akiwa amekaa peke yake tu sebuleni. Vipi Mage, yuko wapi? Aliuliza vile Chris. Ameenda kulala muda mrefu sana bosi. Kwa hivyo yeye ndio haoni kama kuna umuhimu wa kutusubiri sisi mabosi ili ajue kama tumerudi salama au la. Kama mshahara sana. Alifoka vile Chris, lakini Mariamu alinitetea akidai kwamba nilikuwa sijisikii vizuri. Basi mama yule ambaye ndo shangazi yangu akamtuliza Chris naye akatulia. Asubuhi na mapema niliamka na kuendelea tu na kazi zangu kama kawaida, na huku kichwa changu kilikuwa kinapanga michongo ambayo sikuwa najua kabisa kama nitaanzia wapi. Nikiwa nimetoka kumwaga taka nilipishana na Chris koridoni, lakini akanipiga kikumbo tu ambacho kilinipeleka mpaka chini na niliumia kwa sababu mguu ulistuka, lakini hakujali, aliondoka tu na kisha niliinuka kwa shida sana, nikaelekea chumbani kwangu na kisha kuchukua mguu wangu. Muda mfupi baadaye nikasikia jina langu lilikuwa linaitwa kwa hasira sana. Ilikuwa ni sauti ya mama. Haraka sana nilifika katika eneo la tukio kusudi kujua kulikuwa na kitu gani. Mage, unajifunza wizi, si ndio maana yake? Kwa nini mama unajifanya hujui, si ndio? Jana wewe si ndio uliingia chumbani kwangu? Kuna picha yangu moja sioni, na ilikuwa peke yake kwenye albamu kubwa, iko wapi? Hapana mama, mimi sijaiona picha yoyote ile. Mama kakaa chini na kisha kuanza kulia. Nimekuwa nikiitunza ile picha kwa miaka sasa. Kwenye picha ile wapo kakaangu wa pekee pamoja na wifi yangu. Unajua Mage, picha ile ni ya kakaangu pamoja na wifi yangu. Kakaangu alifariki muda mrefu sana na kumwacha wifi yangu, lakini tulipotezana kwa muda mrefu sana na bado namtafuta. Nampenda sana na kumjali sana, maana alikuwa ni wifi bora sana kwangu. Alizungumza vile mama huku akiwa analia, lakini kwa hasira sana nikaropoka. Unafiki tu. Aliniangalia sana kwa jicho la hasira sana mama mpaka nikaogopa. Unafikiri mama itakuwa imepotea? Itakuwa huko huko tu, ni kitendo cha kuitafuta pole pole tu. Nilibadilisha mada pale pale kwa vakazani kwamba alikuwa amenikatiza mara ya kwanza kwamba sikumalizia kauli vizuri. Tutasaidiana kutafuta jamani, ni picha ya pekee sana ile. Sawa mama, nilijibu vile. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Patricia Anthony.